Mambo na mademu si hata sifuatagi tena.
Wewe uko tu hivyo.
Imagine mi niko hivyo sasa, nishazoea eh? Mi hata nishazoea yani, hata hiyo
Ama unafanya nini? Unanyonga.
nakwambia, hata yani tuseme hata ni kama iliacha, hata utapata kijana mwingine anashindaga ako hivi
Sasa huyu amekula.
eh. Sasa watu wanafikiria anaanguka, watu wanangojaga anguke, anguke. Yani kila mtu ako na staili yake ya kudenga, tunaitaga kudenga. Juu utapata naye mwingine tu ako hivi na analetaga drugs Kenya, kitu naweza yani naweza tu mwambia tu kama Ruto aje wewe evaporate tu, juu hakuna mpango, unatumalizia vijana juu bado.
Huyu jamaa mliona akitrend pale TikTok kwa Mosiria, Geoffrey Mosiria, katibu mkuu, katibu wa environment. Si anakuanga wa mambo ya environment hapa Nairobi. Si ndio? Mlimuona akimchukua story yake akaelezea watu story yake. Na leo tumemtafuta juu tulikuwa tumetumwa na mtu fulani tumtafute. Na leo pia tunataka tushare story na yeye, tujue story yake kwa undani sana, pia atuelezee vitu zingine mingi zenye hakueleza kwa hiyo video ya Mosiria. So siku ya leo ndio tutakuwa tunabonga story na yeye, na baadhi wa Mitu Show na hii iloli ya Umbea kwamba kusubscribe before tuende. Na nyuma ya kamera niko na Kase Podcast Mwene Kadai. Sasa bro, hebu ambia watu majina yako, wewe ni nani?
Kwa majina mi naitwa Chris Murucho. I was born in Sinai. There was a tragedy like 2009. Kuna gari
Ilikuwa 2008 ama ilikuwa 2011?
ya 2011 bado kuna ingine ilikuja roli ikaanguka kwa maji, so ile maji ikakuwa inaenda na sewage. Mtu akatoka kwa nyumba ya chang'aa kuwasha sigara kuitupa pale, ndo moto ikaanza. Hapo ndo mokoro wangu alipotelea. Haya, baada ya hivyo tukahamia kule juu juu, serikali ilituforce tuende kule juu tuache reli. From there nikashindwa, natafuta watu, hata unatafuta bro yako mdogo haujui nani nani. Si uliona hata wewe mwenyewe watu walikuwa wamechomeka wanakaa kama zile kuku za broiler, hadi huwezi jua huu ni nani, huwezi jua ule ni nani.
Kweli. Pole.
So hiyo kitu ikaniuma, na mimi maisha nimeishi, nimeishi maisha ngumu juu si kupenda kwangu. Let me be open, yani
Hebu sasa nataka utuelezee story yako kuanzia mwanzo, mahali ulijipata kwa hiyo situation venye moto ni sawa umechomekewa, mamako amekufia pale, hujui, umeachwa peke yako. Sasa after hapo ndio tunataka kujua hii story yako sana, juu kuna watu wengi sana wanataka kukusaidia. Hata hiyo video kwa comment section unaona watu ni tofauti tofauti wenye wanataka kukutafuta. Sasa pia sisi unaona sasa tunataka pia usaidike, ndio maana yake pia tumeamua kukutafuta sana. Sasa nataka upee watu story yako ile ya ukweli.
Sasa on the 2009 hiyo maji iliteremka na mafuta na ikachoma nyumba kadhaa. Hapo mkuru wangu ndo alipotelea. Ya 2012 hata mimi mwenyewe ni Mungu tu alinisaidia. Nilikuwa nimeamka nimeenda Donholm kwenda kununua vitu za pikipiki, spare parts. Ya jamaa alikuwa ananitrust ananitu. Kufika area nikapata ni kiwanja.
Kumechomeka.
Nikiuliza kuko aje, nikaambiwa pipeline imelipuka. Sasa hapo ni kuanza kutafutana na nani na nani, hata sasa nikakorogeka. Nilitokaga tu hiyo Sinai nikakuja na Mombasa Road, Mombasa Road nikafika pale Serena, nikakaa chini hapo. Hiyo ni usiku. Nikakaa pale yani nikaanza hadi kulia, nikashindwa, kwani Mungu mimi nilikosea wapi eh? Unaona ile maswali yenye unabaki umejiuliza, kwani Mungu nilikosea wapi?
Kweli naelewa.
Nielezee Mungu, hata niombe msamaha basi. Yani sioni mambo ikikua juu nimekaa kwa hii street sana, nimekaa sana kwa hii street, hii area yote bwana, hii street nimeikaa for more than 20 years.
Kweli. Sasa hiyo umekaa miaka gani? Miaka ngapi? 20 years. Mbona ulisema 9 years?
9 years ndo niliingia kwa hii street, sawa, lakini over two, yani 22 years nimekuwa wapi?
Kwani sasa hiyo uko na miaka ngapi?
Mimi sasa niko 33.
33.
Yeah.
Na unasema 20. Kwa hivyo ulikuja street ukiwa 11 years.
Nilitoka huko nikiwa na 9. Nikaanza kuvuta tule twenye unaonaga pale Gorogo. Nikafika mahali nikaona hii kitu itanisaidia. Nikaachana nayo. Nikaanza sasa kuvuta cocaine na heroin.
Sasa hizo vitu hizo umesema zinavutangwa aje na heroin inakunywangwa aje?
Heroin Ni powder. Unaona powder kama ile glucose nilikuwa tunayo hapa. Ni kitu inakaa powder. So the moment umenunua, moja ni 200 shillings. Moja tu. Unachukua roster, unaipupusa. Kupupusa ni ile unaifanya fanya hivi, mwaga mwaga roster kidogo itengeneze nafasi katika. So ikishatengeneza ile nafasi katikati, unachukua ile karatasi ya heroin. Unaifanyaje? Inaingia kwa sigara. Sasa ukiwasha hata harufu wewe mwenyewe utasikia. So nikaanza na hiyo. Na napenda nielezee mtu kitu kwa utaratibu ili anielewe, juu wengi hukosa kunielewa. Mimi hii yote unaona hii, hii ni heroin.
Kujidunga ama kufa.
Hii ni ya kujidunga.
Hizo maalama hizo ni mashindano sasa.
Hii yote venye unaiona hivi. Haya. Hii unaona hapa, unaona mapua yangu moja ni ndogo. Huwezi sniff cocaine for more than 6 years ikose kukata mapua. Hata mimi Mungu tu alinisaidia. Jua nini? Ilikuwa inanimaliza. Ni kuisha, mimi nilikuwa nishaisha. Na katika harakati zote za kutumia drugs, hata Mungu anajua. Mimi sijawahi shika kitu ya mtu.
Hujaibia mtu.
Sijaibia mtu. Kitu nilikuwa na deal nayo ni simu. Unakumbukaga OJ akiadvertise mambo ya OLX? Unakumbuka? That's why nilikuja kujudia ujanja. Kumbe ukiwa na simu bado unaweza tengeneza pesa.
Pesa.
Tukafanya fanya kama mwaka 2, nikaona amenitoka. Nikakuja nikapatana na wengine wananiuliza, wewe ni msanii? Tunaenda studio na record.
Kwa hivyo ushairekodi ngoma?
16 tracks niko nazo. Hata ile ya jana nilitolea Sakaja ni ile ya kumuonyesha asante. Juu wenyewe hii kazi ilinisaidia mahali. Hii kwa programu ile ya Ruto, ile ya kusafisha mtu huko chini. Na niliamua kustick na hii uniform juu nilijua ni ya serikali. Na hapa pia kuna pitaga serikali wengine ambao hata kuelewa. Wao wataona ukifungua huku wanaona yeye ni kama mwizi. In short, kitu nasema ni ukiwa na alama yoyote hii Kenya. Sijakwambia ati mahali pengine, alama yoyote tu ukiwa nayo hii Kenya, hata ukuwe msafi aje, ukipitaga mahali unaonaga mtu ameona ndoa. Kumbe huyo mtu unaona ndo wale, yeye ana mambo. Ukiulizia na kupatia tu evidence direct. Ukianguka na pikipiki na kufanyaga nini?
Lazima ikutia maalama.
Hii ni nini? Brush. Hizi zote ni brush. Hii peke yake ndio ilipasuka juu ile kupiga chini na ki.
Na kichwa.
Haya. Sasa mimi nikaona sina mtu, hakuna mtu natafutana naye, nikienda area hakuna hata information ya check up yangu. At least niambie, kuna mtu fulani alikuwa anakutafuta huko nyumbani kwenyewe.
Anakutafuta.
Pia mimi sijaienda. Nimezaliwa hapa Nairobi, nimeishi hapa. Hata nyumbani tunasikiaga
Una kwenu ni wapi? Sasa Unasikianga kwenu ni wapi?
Mwingi. Mwingi juu
Na watu wa kwenu?
mamangu ni wale wa kutoka huko Shiba Hills. So ndio naonaga watu wengi wakiniita Woria juu so nywele yake ni soft. So mamangu akaletwa na babangu na akaanza kuishi hapo Mwingi. Ikaanza hivi, alianza baba.
Na mbona niulize, na ulikuwa unajua majina ya mamako?
That's Saa hiyo nimevuta zile vitu, hata ukiniuliza hata swali mimi sikuwa najielewa.
Sasa hapo hujanipata.
Hii kitu
Before au hapo ukiwa mdogo, huku unajua mamako anaitwa aje ama mamako maybe ama babu yako alikuwa anaitwa aje?
Oh, jina ya mama nakumbuka na namba ndo sina, lakini hiyo namba tumejaribu kupiga, hata nimeenda huko Sinai, nimeconfirm for more than 10 years.
Namba una?
Naambiagwa tu hatuna, hatuna, hayaonekani.
Ya mamu sasa. Na sasa mamu si aliaga ama hukujua?
Haya, aliaga, mi sikuwa najua. So niliporudishwa form na methadone ndo nikaanza saa kucommunicate na watu wangu, ndo kidogo nikaanza kuambiwa, hey, unajua ilienda hivi na hivi na hivi. Sasa hao ni wale majirani wetu hapo Sinai.
Na sasa hebu niulize, huko ushago kwa mama yenu, kuna mtu yoyote maybe mna communicating ama mtu uko na namba yake?
Hapo sasa ndo shida sasa.
Na sasa for example, sasa hii utaje jina ya mamako, Maybe unajua majina ya mamako mawili, maybe ukitaja hivi, maybe kunaweza kuwa kuna mzee wa huko kwenu ushago, yeye ni brother ya mama ama yeye ni sister ya mama, na anaweza kukuona amue acha akuja akutoe huku mahali huko, maybe akubadilishie maisha yako, uanze maisha afresh. Maybe unaweza mind kutaja maybe jina ya mama ama ya ukoo wa kwenu, jina moja huko ukoo wa kwenu.
Mamangu anaitwa Monica Nzili.
Monica Nzili.
Nzil. Umeelewa? Na huyo ni step mama. Mamangu original ako kwa kaburi.
Ai, pole.
Sasa mimi nilikorogeka na maisha. Unaona hapa mahali tumekaa? Nilikuwa nalala hapa.
Hapa sasa.
Hapa. Siku moja nimelala, askari wanakuja wananipiga. Naona hapana.
Pole.
Mimi si mwizi, sijaguza kitu ya mtu. Na hapo mbele. Siku ingine tu anakufuata hivi. Yaani tumeishi kuzungushana tu hapa processional way. Unajua mimi name ya kufanya hivyo ni nini? Mimi wakati niliamua kuacha drugs, nilifanya kama mtu mzima. Niliona hii kitu imenichoke, Na sina kazi na hakuna venye unaweza niambia.
Imekuchokesha. For example, hebu niulize, hebu nikukati kidogo hapo. Umesema ndio uamue kuacha drugs. Ni nini chenye uliona ama ni nini chenye ulifanya ndio uachane na drugs?
Unaona ukienda na Chiromo kuna kabridge kadogo pale. Wakati huo ndo GTC inajengwa. So nilikuwa nalala huku asubuhi nikiamka naenda kule kwa matibabu, nakata na ile njia naenda GTC. Mchina alikuwa anakuja daily na container za lift. So unajua lift haiwekagwi mahali hivi hivi. Inawekwa na ile plywood. So Mchina anatupatia ile plywood tumsaidie kushukisha nini?
Chini.
Ikifika chini inachukuliwa na trolley inawekwa Haya.
ndani.
Huko pia askari pia akaanza kutufukuza. Mimi huwezi nipata na mtu. Natembeaga peke yangu venye tu unaniona hivi.
Kwa nini?
Sababu mtu mimi kunielewa ni ngumu. Nimetoka mbali bro. Bro, mimi nimejilea. Hawa watu wote wako hapa, hata uzunguke ukiulizia watakwambia. Nimetoka far.
Ndio ni kweli juu jana venye nilikuja nikiuliza mtu hapo hii area alikuwa ananiambia huyu mzee amekuwa tu hapa.
Nimetoka far bro. Bana man, nimetoka far. Ile seriously, ile kusema tu kwa Mungu, nimetoka far.
Ah, okay.
20 years.
Na sasa tangu umeacha drugs umejipata hapa. Sasa hii area wewe kazi yako yenye kubwa unafanyanga hii area nini?
Mufanya hivi. Hii shughuli nilianza juu ya kuna kitu niliona mahali. Nilikuwa nimekaa pale processional way. Pale mahali Kibaki aliweka ile kitu ya hapa ndo processional way. Sasa nikiwa pale nikaona mjamaa wa Uber anakuja. Lakini kuna V8 nayo inakuja na inapiga king'ora ni kama ya serikali.
Ya serikali.
Ule jamaa wa Uber akafanya hesabu vibaya. Ile gari kumchota akaingia kule kwa mtaro.
Ikamchota.
Hii V8 nayo ikaingia kwa mtaro pande hii Uzuri juu alikuwa maaskari na alikuwa gari kama ile, si unajua ile gari ni strong.
ingine.
Wakatoka akataka kumpiga, nikaonyesha ina haja mpige. Hii ni hali ya barabara. Akaniambia aje, sawa, acha tuachane na yeye. Unaweza tufungulie hapo tupite. Hivyo ndo nilianza traffic. Nikaanza tu kufungua hiyo ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikasaidia yule jamaa breakdown, nikakuja akavutiwa gari yake. Na watu wakaanza kuniambia, ah, kijana, sasa wewe ndo utatusaidia. Hebu tufunguliage. So presidential escort wengi na washukuru sana. Manze, hata ule mwenye anapita pale najua huyo ni huyo huyo. Najua ule ni presidential escort ama anafanya State House. So the moment nikipatanaga na wao namwambiaga tu champe, ai, ya hata kama tu ni ya kukula peke yake, mi sina Juu unapoanza methadone ndo proof sasa.
mambo.
Naweza kupatia hadi namba ya psychiatrist wangu, yani physical wa wanaitagwa aje? Wenye wako na progress yako kutoka ukaanza kutumia methadone.
Ndio unini sasa?
Hii ni ofisi.
Usipeane namba ya wenyewe kwa mtandao.
Ndio hii hapa, Matt Ngara. Umepata? Physical
Department.
So Psychological, sorry.
Psychological department.
So ukitumia hizi drugs unafikaga mahali walai bila hadi unaweza anza kutafuta kitu, kumbe uliweka hapa na unaitafuta huku, umesahau.
Sasa hizo ma cocaine hizo manini sasa.
Yeah, zinatoaga mtu stress, unasikia tu uko kwa hewa. So nilifika mahali
Sasa unaweza juaje mtu kama amekunywa cocaine ama amejidunga hiyo ni nyingine ya kujidunga?
katika experience yangu na NACADA, nikitaka tu kujua kenye unatumia, nakwambiaga ufanye hivi. Sawa? The moment nimegusa hii kidole yako hivi, nitoe gloves ndo uone venye inafanyagwa. Si ni hivi? The moment nitachuna hii mkono yako na niachilie hivi, hairudi chini. Unaona irudi chini? Sasa hii ni kumaanisha navuta sigara. Haya, unaona hii? Ngoja utaona difference. So umeona hii rudi, hii ni bangi. Kama ni sigara, naangaliaga
Uso.
uso tu, nitakwambia yule ni mvutaji sigara.
Na cocaine.
Uso ama cocaine nayo sasa ni tricky juu ya nini? Unajua ni expensive. Gram moja inauzwa 7500. So hiyo gram moja usifikirie ati ni kitu kubwa, ati gramu moja ya cocaine ufikirie ati ni kitu kubwa sana. Ni size tu kama hiyo.
Kama aka kamawe.
Ako kamawe tu.
Aka sasa.
Hivyo hiyo size. Lakini kitu ukiikula, unaona saa hii kuna ka, tuseme for example kunyesha. Utapata na jamaa amevaa vest na kinyasa na anatembea tu. Kwanza hata ana sweat. Juu inapeleka damu Na hizi vitu kusema tu ile ukweli, wenye anaingizaga hizi vitu walai hawafanyagi vizuri.
Ndio. Sorry. Unaweza waambia aje wenye wanazileta?
Mwenye analetaga drugs Kenya, kitu naweza yani naweza tu mwambia tu kama Ruto aje wewe evaporate tu. Juu hakuna mpango, unatumalizia vijana. Juu bado kuna kitu nilikuwa naambiagwa inaitagwa civil war. Aje wacha watu wavutishe madawa za kulevya, vile masaa tunataka kuwapiga, kama tuseme our neighboring country wanatupea madrugs kwa wingi, ndio mchanganyikiwe, ndio wakitaka kuattack inakuwa rahisi.
Rahisi.
Juu huwezi niambia ati utavuta cocaine ama heroin ati uko active.
Kwa hivyo unazimanga kabisa.
Enda hapa BS hata utapata kijana mwingine anashindaga ako hivi.
Sasa huyu amekula.
Sasa watu wanafikiria anaanguka, watu wanangojaga anguke anguke. Yaani kila mtu ako na style yake ya kudenga. Tunaitaga kudenga. Juu utapata naye mwingine tu ako hivi. Umeona?
Huyu amedenga sasa ni kuzima.
Na huyo mtu asubuhi ikifika, kama ana pesa, Unakumbukaga tu juzi hapa 2017 traffic officer wa Kamkunji ule mwenyewe OCS alikuwa pale Muthurwa pale mahali unaingia na KPA. Si simu yake ilichunagwa na ikaenda. Yaani ukiingililia cocaine ama hii drugs unaanzaga kama starehe, mara ya mwisho inageuka inakuwa ugonjwa. Aje, you can't do without. Na mwezi hata elewana na mtu kama hujakula hiyo kitu. Secondly, hata huo mtu mnunulie chakula gani asubuhi, bora hajatoa aroso, hata hiyo chakula kwa ataipiganisha na huko juu saa hiyo yeye lazima atoe lock kwanza.
Mwanzo atoe.
Na lock ya cocaine ama heroin sio kama hizi za pombe, ni zile vitu ziko expensive. Unaweza nunua hii.
So ni lazima ndio sasa ndio wanaanza kufanya wizi ndio afford pesa ya kununua.
Very good, very good. Juu obviously mtu yote anavuta drugs, active users, wachana wenye wako rehabilitation, wale active users wenye wako hapa Grogan, eh? Hapo hakuna watu. Hata wewe mwenyewe unaweza enda kuwahoji pale wakakuibia. Alafu wanapenda sana ile design ya kupiga piga watu mawe. So nilikuja nikakaa chini nikaonaje, mimi miaka yangu mahali imefika, badala nikae na hawa watoto yani waendelee kuniingiza ujinga kwa akili, wacha mimi nijitoe. Nikaanzaga tu kukuja pande hii, nikajuaje, sitaki
Ukajitoa wewe kivyako. Kwa hivyo sasa wewe ndio manake unakanga kivyako.
mimi nakaaga kivyangu juu ya nini? Pia niko na stress zangu.
Sasa hebu niulize, tu umesema unalanga kivyako. Sasa unalalanga wapi? Uko na nyumba?
Ama unafanyanga kazi? Sasa kazi umetuambia ni ya kufungulia magari, lakini sasa una survive aje kununua chakula na maybe kama umekomboa nyumba unalipanga na nini?
Okay. Jana nikiwa na Geoffrey kwa ofisi, nikiwa nimesoma pale kwa bendera, nilifanya interview. Hiyo interview sijaiona bado, lakini ilikuwa hivi. Unaona pesa ya cocaine ama heroin hainanga tafadhali. Unaona huwa mtu ako ready to die. Sawa? Wengi hata wengine wamesurvive bullets, lakini bado yuko. So hata nikiongea na Msiri nilikuwa nasemaje, tafadhalini na naomba sana in a polite mode, yeyote mwenye anaingiza drugs hapa Kenya, manze mnatukosea, tunapoteza vijana. Wewe hebu tembea hapa Grogan usikie, utagotea msee, mambo poa, ameshaanza kukuletea mambo ingine hadi unashinda sasa huyu anaongea. Umeona? Jia nini? Hii kitu inakupeleka mbio. Alafu inafanya heartbeat ina slow down. So heartbeat yako iki slow down, you can't be active.
Si ni hivyo? Sure.
Huwezi kuwa na nguvu. So mimi kwa avoid hao wenzangu ni kuje huku nianze kukaa huku. Niliona kukaa na ase, nitarudi wapi?
But drunk.
Obviously ni kitu nakuambia na ni kitu tumezidi kufanyaga. 90% wote wanarudi. Lakini mi progress yangu ukiangalia kwa hii namba yenye nimekupea, utaona I'm clean kutoka ile siku nilianzisha methadone hivi hadi wa leo. Si hata hiyo harufu ya bangi. Mi ukuje washe bangi hapa, nitakufukuza vibaya sana.
Sure.
Nitakufukuza vibaya sana. Juu
Unataka kusema hakuna kitu unatumia hata fegi?
Mimi unajua sitaki tudanganyane bwana, tuongee ile kitu iko. Sigara. Sigara mimi navuta. Na sigara navuta juu ya nini? Mawazo. Umeona? Na sigara yangu
Lakini ile vitu zingine kama drugs, sio vitu zingine ndio uliwacha.
Inza niliweka kuu pembeni. Hii haiwezi nishinda kuacha.
Na sasa for example, sasa mtu sasa leo akuja akwambia anataka kukubadilishia maisha. Wewe unaweza taka ufanyiwe nini ama unaweza taka aje kutoka kwa mtu mwenye anataka kubadilisha life yako?
Manze mimi ni simple person. Aje nikapata mahali tu kwanza pa kukaa.
Yeah.
Eh? Bora nimemaliza ile mambo ya methadone. Juu siko mbali. Ni dawa ya hepatitis C ndio ilikuwa imenichelewesha. Mimi nataka niishi tu maisha yangu kivyangu aje. Tafute tu ka biashara niweke mahali. Sawa? Nikuwe na kanyumba kangu. Na mimi niendelee na maisha sasa, nianze from zero. Nione kama naweza enda kwa hero. Yenyewe ile kitu haiwezi kusaidia. Stimu ile kitu huwaga ni ya muda. Kesho asubuhi utahitaji. Na unasikia huko Mombasa wanakuambia aje, huyu ni bibi wa kizungu, usinitamani juu mimi ni more expensive. Umeona? Nikuulize 40,000 ama 30,000 every day. Niambie tu kama ile realistically hiyo pesa hata wewe uko nayo? Uko na uwezo wa kutengeneza hiyo pesa?
Ngumu.
Ngumu.
Si rahisi kuzipata.
Cut, cut.
Usikate, wacha tu tuendelee. Haina shida. Tuendelea. Haya, asante bro.
Huyu wewe mzee wewe.
Haya. Unaona? Ah, huyo ni best yako mnajuana.
Ah, mzee ameanza kuning'ora sana na nilimuona jana.
Eh? Eh. Eh. Haya.
Nimwambia tu afuate shughuli yake.
Ah, achana tu na yeye. Sasa sisi tuendelea na mambo yetu.
Haya.
Unaona? Sasa umesema ukipata ka biashara.
Mimi nipate mahali ka biashara.
Na nilisikia ukisema hauna ID, ukasema Mosiria inaendelea kushughulikia venye utapata ID. Na sasa hii uko na simu?
Simu ndo sina, line iko nayo ya Telecom ya communication.
Na ile laini ulitoa wapi na huna ID?
Nilipewa na mtu.
Eh.
Yaani jirani yangu yako na Telecom, alikuwa na Airtel na akona Safaricom mbili.
Eh.
So the moment nimepata, nilikuwa na kasimu kengine kadogo, ni ile mvua ndio ilifanya kakakufa, kaniingia maji ndani. Nikajaribu kupelekea fundi anitengenezea akakurudi fine. So ile namba ya Telecom naitumiaga for communication na kuweka data, naangalia vitu za online. So nikiwa na simu juu kama hiyo pesa yenye ilinipita ya huyu jamaa mwenye alikuwa anatoka US, ni kumaanisha kama ningekuwa nilikuwa na simu hiyo chance ingenipita.
Sure.
Juu jamaa alipiga simu, jamaa ako mteja. Na kusema tu ukweli, Huyo jamaa yenyewe alinitendea vibaya.
Na sasa nikuulize, kwa hiyo video ya Mosiria, nimeona kuna namba yako iko hapa 071373.
Hiyo namba watu wasitume pesa tena. Huo ndo ameniscam. Hiyo namba isifanye nini?
Isitumwe pesa.
Isitumwe pesa tena. Namba yenye niko nayo ni ya shosho fulani mwenye ananistiri mahali nakaa. Umenielewa? Na huyo hata jana nikiwa kwa ofisi aliuliza Mosiria hivi, ni mambo ya ni pesa ambazo zinaweza niletea shida. Akaambiwa ni ma voluntary. It's a clean money. Ndio shosho akamwambia aje, ni sawa basi. Wewe tuma kwa ina.
Hiyo namba.
Jua mshosho ako na kageto kake kako na hapo Pangani. So yeye sema tu kweli nimekaa na yeye, shosho akulagi haramu.
Na unaweza peana hiyo namba yako basi kama unaijua.
Juu hii ya Telecom naitumiaga kwa data. So nikitaka transaction natumaga kwa shosh. Nikituma kwa shosh asubuhi, akikuja tu ananiambia niliona ka message hapa, hebu angalia kaa ni kako. Nikichukua namwambia shosh ni yangu, hata pin yenyewe najua. Naenda na withdraw, namnunulia pia naye kama maziwa juu yenyewe amenisaidia. Amenisaidia sana. Manze usione hii life ya kukaa huku kwa street bwana, msione mchezo bwana.
Ni ngumu. Haya, sasa for example unataka mtu anataka kukubaia kitu ama anataka kukutumia kitu. Si wapatie hiyo namba ya Joshua yenye inatumangwa hiyo kitu.
Namba genuine yenye unafaa kwa saa hii itumwe pesa. Hata jana Geoffrey nilimwambia a cancel ile mambo yote ya juzi. Joe msee alienda kupiga sherehe na ile pesa. Pesa ilipoisha akakuja tu kwa pale pale tu kwa grau. Akaanza ma story story mingi, ngoja do yako niko nayo. Hata usijali. Nikamuuliza uko na do yangu ngapi? Si ile ya mwisho tu alituma 2,000. Nikamwambia sawa. Nikaenda kwa mtu mwingine nikamwomba simu. Simu ya yani Android phone. Nikaweka data on. Nikaenda kwa TikTok. Nikaangalia, nikaangalia, nikaona wote wenye walituma, nikatoka TikTok. Nika download ile Mleja. So umepata ile ya Safaricom. Mlenja itakuonyesha transaction yoyote ulishaifanya na simu yako kuanzia ile siku ulinunua.
Sasa nikuulize, utajuaje transaction yenye ulifanya na simu yako na hiyo simu hauna access yake? Juu laini ni yeye ako nayo
Nilikuwa nayo. Nilikuwa nayo simu. So alikuwa amenituma kitu kwa du. Nikaamua aje, wacha niangalie hiyo simu yake.
na hiyo simu yake sasa.
Najua naijua pin. Nikaeka ya Mleja. Kuangalia, alai jamaa sikumsingizia. Yenyewe Wakenya walikuwa wameamua kunisaidia. 36,000 ilienda hivyo. Unajua nilipewa pesa ngapi kwa hizo pesa yote? 1200.
Ndio ulipewa.
Yeah, 1200.
Na sasa nani?
Hiyo 1200 nikaamka asubuhi nikaona si vizuri msuri anisaidie, nikuje tu na ile kiatu inakaa tilapia. Si nimenunua kiatu? Eh? At least.
So hiyo pesa ulipa ununua hii kiatu.
Juu sasa hizo zingine namuuliza na hakuna do ingine iliingia, ananionyesha zi. Lakini na mimi kutumia psychology yangu nikaona tu. Lakini mimi sipendi haramu pia. Mimi nilimwambia hivi jioni, hiyo hata isikutie stress. Eh? Mimi nimekuridhiki na si mara ya kwanza.
Unaweza mwambia nini?
Kenye naweza mwambia Elvis, unisikize na unisikize kwa umakini. Unaona ujinga ya akili, hakuna venye unaweza kunya kwa sufuria yenye unahitaji kupika nayo jioni. Niliishi na wewe nikikutrust kama ndugu yangu, nilikutoa kwa street nikakuweka kwa nyumba na kuprovidea hadi chakula daily to daily, breakfast, lunch na supper. Alafu pesa yangu unatoka nayo kisirisiri usiku, umeenda na umeenda. Asubuhi naamka na confirm mahali huyu jamaa alikuwa kuna mtu, naona blanketi tu peke yake. Nikakuwa shocked, nikajua hapa kuna kitu. Na yeye bado namwambia hivi, awache drugs, aje huyu msee ni msee mpoa kabisa, lakini the moment amepata pesa, akianza miraa na mabangi zake na pombe, 3 good days utamuona 3 good days. Akikuja anakuja na malalamishi, mambo itakuwa jo, hata kuna pesa yangu kwa. Nikampima nikaona wewe sasa hiyo pesa ushaharibu.
Sasa hiyo ripoti ameipata. Sasa
So 0713 737 888 mwisho. Mtu asitume pesa kwa hiyo namba. Nirudie.
0713.
0713 737 888 mwisho. Hiyo namba ni ya scammer, asitumie tena pesa yangu, asitumiwe tena pesa yangu.
Haya, peana ile ya ukweli.
Ile namba ya ukweli ambayo na believe hata itumwe pesa ngapi nitazipata ni mwenye amenistiri, sawa? Ni 0728 840 422.
Hebu rudia tena.
0728, eh? Umenielewa? 0728 840 422. Itakuletea namba ya utasikia tu ni shosho tu, ni shosho fulani, na huyo niko sure hawezi nidhulumu. Na hiyo siku nikipea msiri namba, siku nataka kumpea hii namba huyu jamaa, nilikuwa nataka kumpea namba ya shosho, lakini katika diary yangu nikakuta nimesahau digit moja. Kumbe hata digit moja ilikuwa tu ni 8. So nikaona badala ya jamani muwestie time, nikampatia ya huyo Elvis. Sasa Elvis kutoka hiyo siku akatoka usiku na hiyo pesa, alienda na akaenda hivyo. Na mimi nikamwambia aje, nikatumana kwao juu sistake ako na biashara hapo. Nikamwambia hivi, huyu jamaa wako juzi alikuwa ameshika huko na mabangi huko kwa grao. Mimi mwenyewe tu mwenye mnaniitaga chokra. Nikatoka tu hapo nikaenda hadi Central Police Station. Nikaenda nikapatiwa 4,000. Kazini yake tukalink, akakuja. Tukaenda hadi Pango. Sorry, pale Ngara kwa chief. Nikamtetea aje mwenyewe huyu jamaa ni maisha tu imemchanga, yeye hauzi bangi. Lakini mwenye anauza bangi ni huyo mwenza.
Mwenzake.
So tafadhalini achilieni huyu jamaa, hata kama ni pesa ngapi, at least akuwe ako free. Juu yenyewe kusema tu kweli haibaki kitu ya mtu, lakini pesa ni shetani. Hata mimi nilishangaa venye aliniibia pesa yangu. Umeona
Hebu ata sawa. Hebu acha nikuulize. Wewe for example, saa hii maybe uko na bibi ama unaweza fikiria maybe ukuwa na msichana ukuwe una urafiki na yeye.
bro? Sasa nikuambie kitu ha? Mimi nimefika mahali nikaona maisha imesonga sana. 33 years si mchezo, na mtu hawezi amini kama niko na 33 years. Juu ya nini? Hii accident ilini affect vibaya. Unaona hata sina ile kitu ya ulaka.
Si kuchoma ukiweka ni vitu hapo hivi.
Hii si meno yangu. Hii yote nane, hakuna meno yangu hapo.
Ya kuweka.
Hii yote ni kuweka. Sawa? Na niliweka ina decent mode aje, nika balance silver moja, silver moja, moja pande hii. Hii zote unaona white ni white calcium. Na ni mtu alinisaidia juu alinipataga kwa highway. Na yenyewe jamaa akaona huyu nikimwacha hapa nafikiri nikirudi nitapata yako maiti. Hii meno nimewekewa Garissa, hata si Nairobi. Msamaria tu mwema alinichukua akanipeleka hadi Garissa, akanipeleka hospitali, wakanilipia bill, nikawekwa meno ingine. So from there nikaonaje, wacha sasa nirudi kwa street nijaribu kuhustle tena. Juu pikipiki yenye nilikuwa natumwa nayo tayari ishafanya damage. Mwenyewe ukimuelezea haelewi, hadi anakuambia anakutafuta akuweke na kwani nani ako perfect kwa hii dunia? Hakuna. Manze, mimi ni msee naka, unajua watu wengi husema ukiona mtu yote ako na maalama alama si mtu mzuri.
Nzuri.
Lakini wacha nikupe ujanja moja. Unaona watu wenye unaonaga wabaya, hao ndo watu wanaweza kusaidia mali hata polisi hawezi kusaidia.
Hapa hivi unasaidianga watu maybe wakiharibikiwa.
Hiyo inaga compromise. Sijui hii barabara iko busy, si unaona sasa kama ile. Unaona ile imesimama, ile ni overlapping. So naingia katikati naonyesha aje no overlapping.
Na sawa, lakini kuna swali yangu umeepa. Nimekuuliza story ya maybe uko na kademu mahali na hiyo swali hujanijibu.
Unajua mambo hufanyika. Mimi nilikuwa na demu mzuri sana. Na
Ukiwa tu bado kwa street.
huyu dem nimempata majuzi juzi tu. Tuseme kama 2018. Na demu akanipenda na mimi nikampenda. Tulikuwa lala hadi na yeye na nje.
Lakini siku moja, juu mimi ni mali ya serikali kule mahali napeago methadone, unaambiago ukigusa mwanamke usikie uko unsafe, usiharibu time, uende upatiwe dawa ndo isikushi. So nikakata story ya udemu. Mimi mambo na mademu si hata sifuatagi tena.
Oh, uko tu hivyo.
Imagine mi niko hivyo sasa, nishazoea, eh? Mi hata nishazoea yani, hata hiyo
Ama unafanya nini? Unanyonga.
nakwambia, hata yani tuseme hata ni kama iliacha kufanya kazi, ni kukojoa tu. Juu ya nini? Kila mtu, hakuna mtu trustable kwa hii dunia bro, unless acha nifufue tu mimi kama ni dem kama hawa huku, I don't use, lakini kama ni Msomali ni sawa, na area naishi ndo wamejaa.
Sure. Unapita na yeye.
So sina bibi, lakini niko na girlfriend na ni Msomali. So nikisikia niko hali mbaya, si tunaongeaga tu, kwani si ni kitu ya kawaida, that's nature. Haezi jifanya na mi siwezi jifanya. So ananichukuaga, tunaenda tunafanya mambo yetu politely, narudi mtaani, nasafisha rada tu na maisha inaendelea.
Wow.
Juu ya nini? Mimi manze siwezi enda ati Koinange nikatafute malaya. Basi hiyo pesa nitafute mtu amelala nje nimpatie, kuliko ama nirarue ama nichome. Juu umalaya imekatika, imekataliwa hata kwa Mungu. Kitu ya kwanza unafaa ujue hivyo.
Kweli.
Haya, hizi madrugs pia kwa Mungu pia ni hatia.
Kweli.
Na kila siku mimi kneel down, naomba Mungu anisamehe kama kuna kitu nishaifanya mbaya bila kurealize. Mungu nisamehe. Manzi, nimekaa kwa hii street, nimesafa hii area.
Amen.
Mzae, acha tu conclude. Mzae, umeanza kuniona hapa juzi kweli? Manzi, hapa mahali nimesurvive moyo. Nimesurvive vibaya sana.
Kwa hivyo ambia watu unataka aje sasa.
Mimi mwenye anataka kunisaidia, juu nimeona TikTok, nimeona the best option ni ukuwe na akaunti yako. Umeona? Niko na line ya Telecom. Pesa kama ni mtu ananitumia, si obviously tuna communicate. Nampatia ya agent ama nampatia ya huyu shosho wangu, ananiwekea hapo, hiyo pesa iko safe. Lakini hiyo 0713 737 888 mwisho, tafadhalini, hakuna mtu anafaa kutuma pesa kwa hiyo namba.
Ya jana nayo. Yeah, pia kama unataka kuona huyu jamaa live live, nitafute mimi mwenyewe. Naweza kukuleta mahali yako, nishampata, najua mahali naweza mpata.
Pengine hivyo.
So
Lakini hiyo namba nimesema cancel. 0713 737 888 mwisho.
Yeah.
Hiyo namba mtu asitume chochote kwa hiyo namba. Ni mtu nilikuwa namwamini, lakini is a scammer na ameniharibia opportunity kubwa sana jana.
Okay, sawa. Na sasa ndio ukinitafuta ni kuorganize ni upatane na huyu jamaa, acha nikupee tu namba yangu 07 01 69 37 54. Acha nirudie 0701 69 37 54. Hiyo ndio namba yangu, unaweza ni reach nikulete mahali yako, ama ukimuhitaji naweza mchukua nikuletee yeye mahali huko. Uko hapo, maybe unaweza msupport umwanzisie maisha, maybe nyumba, maybe unataka kumsupport na idea ipate haraka, maybe unataka kumnunulia manguo, ako hapa, ako ready. Na unaona hata amenyoa kinini hakuwa hivi. So Mosiria amemwambia afanye nini, anyoe ndio akae decent, ndio aanze kumrudisha kwa laini, ndio pia aweze kupata job. So bro, maybe kama kuna kitu kingine umesahau unaweza tuelezea maybe.
Nani? Mtu yoyote mwenye ameona hiyo kitu, musema hivi, tujuane, tujengane. Haina haja sisi mayouth, watu wamekuwa sana wengi kwa street.
Hebu ambia mayouth kitu.
Mayouth wengi wako hivi. Hakuna venye utaniambia utaamka asubuhi. Nafikiri hiyo ngoma niliifanya jana juu ya Sakaja. Nilikuwa studio na Bosco. Hii ngoma niliimba nikawaambia aje. Unaona hata president wetu hana mambo na mtu. Nani, yani kenye Ruto anataka ni wewe fanya kitu. Sawa? Hata kama hujaandika, wewe fanya kitu. Eh? Lakini sio ati mkae base mnakula miraa, mnavuta bangi, ati expect maisha itaendelea. In fact sasa ni kurudi nyuma.
Nyuma.
So mimi nilikuja nikagundua enyewe Ruto ako right. Ruto hana mambo na mtu. Hata Sakaja pia hana mambo na mtu. Ni propaganda tu za hawa watoto wengine wasiojielewa ndo wanaleta hizi mambo zote za Gen Z sijui nini. Ruto ako sawa. Na pia Uhuru mwenye pia alitoka pia naye pia ako sawa.
Sawa.
Na hakuna mtu ambaye amekuwa president Kenya mbaya. Wanaraia ndo wajielewagi. Juu sasa saa hii mtu anakuuliza naweza pata wapi mboka, unamwambia aje? Si uende hata hapa City Hall. Si uende tu hapo uongeongee na jamaa akulink na Sakaja, kama uko na ID huwezi kosa kazi. Ama si uende Super Metro. Super Metro zimekuwa mingi na ziko kwa kila line. Enda uombe kazi, kuwa na genuine stakabadhi genuine, si kazi umepata. Sasa utalilia liliaga watu kila saa, sina kitu, nifanyie hivi, nifanyie hivi. Hiyo miaka tuliwacha bwana.
Okay, story hiyo msee mumeisikia. Kama kuna kitu kingine unahitaji kujua kutoka mahali yako ama unataka kumsaidia, tafadhali namba yake ya simu amewapatia hapo, na pia namba yangu ya simu nimewapea hapo. Na kwa hii show nimewaambia niko na Kasee Podcast kwa channel yake ya YouTube, fika pia hapo uende usubscribe, na pia kwa channel yangu ya YouTube @WamitusHow Mwene Iloli ya Umbea, fika hapo pia uende utupe subscription yako. Kusubscribe ni free of charge, there is no any cost. Na wacha siku ya leo tufike wapi? Tufike hapo, na tumeshukuru sana kwa kuwatch video zetu. For now, bye bye. Thank you for watching.
Thank you.